Mwelekeo wa taifa hili kwa miaka 25 ijayo ni kuona mfumo wetu wa sheria na utoaji wa haki unashawishi watu kujielekeza na kuchangia kwenye uchumi imara, shindani, jumuishi, unaoongozwa na maarifa na ubunifu. Hili litawezekana tukiwa na sheria bora, mikataba imara na taasisi zinazowajibika katika kutetea na kulinda maslahi na rasilimali za taifa. Na hapa ndipo ninapokubaliana na kauli mbiu yenu inayosema haki, wajibu na utawala wa sheria ni msingi wa utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050. Na nimefurahi asubuhi leo kwa naangalia TBC kipindi cha asubuhi kile, nikamwona katibu wenu Rashid Mohamed Rashid kama akieleza haki na wajibu, haki ya chama na wajibu wa chama, lakini pia akieleza haki za wananchi na wajibu wa wananchi, na kwamba chama chenu kimesimama kuwaeleza wananchi haki na wajibu wao. Hilo limenifurahisha na naomba muendelee nalo. Na hivyo ni kusema kuwa mawakili na maafisa wa sheria wa serikali ni wadau muhimu katika utekelezaji wa dira hii ya 2050. Tunapozungumzia uchumi wa kidigitali, ulinzi wa data, sheria za kulinda rasilimali zetu, madini, nishati, bandari yetu, ardhi yetu, NEMIT, sheria za kulinda mazingira yetu ya nchi, biashara za kikanda na ubia kati ya serikali na sekta binafsi, vyote hivi vinahitaji uimara wa kisheria na sera zinazotabirika ili viweze kuleta matokeo tunayoyakusudia. Kadri tunavyoifungua nchi yetu kiuchumi kwa kuvutia uwekezaji, kuhimiza matumizi ya ubunifu na teknolojia za kisasa na kwa kuimarisha zaidi ushirikiano wa kikanda na kimataifa, ndivyo wajibu wenu mawakili unavyoongezeka. Sasa sio tu wajibu, lakini na upeo wa ufahamu wa kazi yenu uongezeke hivyo hivyo, uendane na haya tunayo yafungua. Shughuli zote hizo za kiuchumi, biashara na uwekezaji zinahitaji mikataba yenye maslahi kwa pande zote. Serikali ipate na wawekezaji na wafanyabiashara nao wapate, au wanaita win-win situation. Huu ni msemo wa Kichina. Alipoanza kukata misaada akasema sasa hivi jamani ni win-win situation. Mpate nikupeni, lakini na mie nipate huko kwenu. Kwa upande mwingine, mabadiliko ya sera za kiuchumi, matamko na mwelekeo wa kisiasa duniani unaziweka nchi zetu zinazoendelea katika hali ngumu ya ushindani na pengine kupigwa vita. Lishamsikia mtu mmoja mkubwa tu wa nchi moja anasema, sisi yoyote anayeendelea kimaendeleo kwa kasi, huyo ni adui yetu. Kwa hiyo jinsi nchi zetu hizi zinazoendelea tunavyokwenda mbele, wengine wanaangalia njia na mbinu za kutuvuta nyuma ili tusiende kwa kasi ile ambayo tunakusudia. Tunashuhudia mataifa yakihujumiana, tunashuhudia vijana kulaghaiwa na kumezeshwa sumu dhidi ya mataifa yao na kushawishiwa kuhujumu chumi zao zilizojengwa kwa nguvu kubwa. Vile vile kuna wimbi la kuwaaminisha vijana kwamba serikali zao hasa za Afrika hazifuati au zinakiuka haki za binadamu. Sasa hapa nataka tukumbushe tu ulimwengu, lakini na watu wetu wajue kwamba kwa upande wa Tanzania sisi ni wafuasi wazuri sana wa haki za binadamu. Mtakumbuka kwamba sisi Tanzania tuliweka kwa mara ya kwanza kwenye katiba yetu ule mtiririko wa haki za binadamu tulipobadilisha sheria mwaka gani? 1988, 84, tuliweka mtiririko wa haki za binadamu na tukatanua wigo wa haki hizo. Lakini pamoja na hayo tumetunga sheria nyingine nyingi ambazo zimekwenda kulinda na kuweka nguvu ya utekelezaji Haki hizo za mwanadamu. Kubwa zaidi, tumetoa nafasi kubwa kwa wananchi wetu pale wanapohisi haki zao za binadamu zinavunjwa, watumie mahakama kwenda kudai au kutetea haki yao. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi Tanzania kwa muda mrefu tunaangalia haya haki za binadamu. Lakini pamoja na hayo, kwa sababu tumo ndani ya Afrika, tumesaini na kuratify lile tamko la haki za binadamu la Afrika, lakini pia tumesaini Court of Africa, ile tamko lake au protocol yake tumeisaini, na leo kwa bahati nzuri Tanzania ndio tuna host au ni wenyeji wa hiyo Court of Africa ya haki za binadamu na haki za watu. Sasa tofauti ya binadamu na watu majaji watatuambia, lakini ni haki za binadamu na haki za watu. Tunayo hapa Arusha. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi kwa muda mrefu tunazo hizo haki za binadamu. Sasa haya yanayosemwa na mengine yatakayoendelea kusemwa, sisi we know how best we are. Lakini hata ulimwengu unajua, hata ulimwengu unajua sisi tuko wazuri gani au kiasi gani katika kuangalia haki za binadamu. Ila wanasema give the dog the bad name ili ufanyaje? Umuue. Ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya, basi jamii yote itamzongea ifanyeje? Imuue. Kwa hiyo lakini vinginevyo sisi Tanzania tuko vizuri kwenye haki za binadamu, na uzuri ni kwamba hakuna aliye juu ya sheria zetu zilizowekwa, hizo haki za binadamu zilizowekwa kwa sheria na sheria nyingine zozote. Hakuna aliye juu ya sheria zetu. Anayevunja sheria atashughulikiwa, atashughulikiwa. Kwa hiyo kwa Tanzania sisi tuko vizuri. Waendelee kusema hakuna haki, tunavunja haki, lakini hakuna aliye juu ya sheria. Kila anayevunja.